Inua chokora.
Mungu kibariki. Bariki Chokora na ubariki watu hapa. Juu siku hiki tunaenda tunapendeka, tunadharauliwa sana. Kabla siku ishe ile maneno tunakuwa tumepitia ni mingi sana, lakini nyinyi watu hapa mnampenda Mungu na mbarikiwe sana juu ya kutusikiza. Tuko na ngoma ingine hapa hivi tunataka kuwachezea. Tumepiga kwa hatukuagi wawili na kuwa watu wanane. Kiingia hapo YouTube unaandika Safara Gathimiti, hapo TikTok Bariki Chokora Songs, utatuona hapo hivyo, hatukuagi wawili. Hii ngoma nayo tumepiga collab tukiwa sisi wote pamoja na msanii anajulikana kama Paul. Paul anakuwa TZ lakini anakujaga Nairobi. Akatupata hapo Nairobi akatuambia, nyinyi wasanii na waonanga, si tunaweza kupiga collab na nyinyi? Tukamwambia tukasema juu anajulikana, tukasema acha tupige ngoma na yeye hata kama sisi hatunaga kitu bana, lakini tunajua siku moja Mungu atatufungulia milango. Usiwahi mtu uwe ndoto yako, kama yeye hawezi wewe unaweza.
Yaje brother?
Ile kitu nataka kupata kwa hii dunia, ukifanya kazi kwa mikono yako na umwamini Mungu, hakuna kitu utakosa, ama ni aje kabisa.
Aki si ungenikatakatia hii uniwekee supu. Usiweke supu.
Na Mungu abariki sana juu ya kutusikiza.
Eh.
Weka doba.
Aje brother? Eh, saizi yangu wana unanisikia kwa kifua. Kijana sister yake. Ai.
Maono yangu haizuiliki, na ndoto yangu lazima itimie.
Twende na hizo song.
Maono yangu haizuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haizuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Mungu alizungumza na Yusufu kwa ndoto, akamwambia Yusufu, wewe kesho utatawala. Yusufu akaona ngoja waambie ndugu zake, ili aone kama watafurahia ndoto hii. Akawaita akawaambia, ndugu, sikilizeni, nimeota mifugo yenu ikinisujudia. Ndugu zake Yusufu hawakupenda ndoto hiyo. Yusufu akawaambia, sikilizeni tena hii, nimeota nyota 11 ikinisujudia. Ndugu zake Yusufu hawakupenda ndoto hiyo, wakawaza mawazo mabaya kuhusu Yusufu, lakini Mungu kawaza mema kuhusu Yusufu. Sikiliza mpendwa, kwa jina la Yesu, usikubali mtu auwe ndoto yako. Kama yeye hawezi, basi wewe unaweza, maana hiyo ndoto yako imebeba kesho yako, hiyo ndoto yako imebeba uchumi yako, hiyo ndoto yako imebeba heshima yako, hiyo ndoto yako imebeba huduma yako, hiyo ndoto yako imebeba malengo yako, hiyo ndoto yako imebeba majira yako, hiyo ndoto yako imebeba kesho ya mtu ya Mungu. Maono yangu haizuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haizuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haizuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Kwa nini sisi walokole watu wanatusahau? Na tumekuwa mikia badala ya kichwa. Mbona sasa tunawakopa badala tuwakopeshe? Inaonyesha wapendwa, tumekosa maarifa. Hebu soma Mithali 20:13. Neno la Mungu linasema, wapendwa, sikilizeni, ukipenda usingizi utakuwa masikini. Unanyorosha miguu eti Bwana atatenda, lakini neno la Mungu linazungumza tena, wanangu waangamia kwa kukosa maarifa. Unakesha kanisani asubuhi mpaka jioni. Sisemi maombi ni mbaya, ni njia ya uzima, lakini mtu ya Mungu, fanya kazi kwa bidii ili Maana ninafanya kazi, Mungu anikumbuke. Nimeota kubarikiwa, lazima itimie. Nimeota napanda ndege, lazima itimie. Nimeota namiliki gari, lazima itimie. Nimeota najenga nyumba, lazima itimie. Nimeota naona kicheko, lazima itimie. Ndoa yangu iko salama, lazima itimie. Watoto wangu wanasoma, lazima itimie. Nimeota kuinuliwa, lazima itimie. Nimeota kupandishwa kazini, lazima itimie. Nimeota na furahi, lazima itimie. Maana nafanya kazi kwa mikono yangu, huku naomba Mungu atimize maono yangu.
Ige. Tindira ndaoka ndaje nariko mfata akabido gato baba tipe man.
Maono yangu haizuiliki, haizuiliki. Ndoto yangu lazima itimie, itimie.
Oya ko ndabafata nyine bari hano ariko bakora bino byabo.
Maono yangu haizuiliki, haizuiliki.
Bateye imbabazi nono.
Ndoto yangu lazima itimie. Kama Yusufu, maono yangu haizuiliki. Yusufu aliuzwa, ndoto yangu lazima itimie.
Ngo gute?
Aliuzwa kwa Wamidiani, maono yangu haizuiliki.
Ngo ni indirimbo y'Abamasai.
Lakini alipofika kule, ndoto yangu lazima Yusufu akawa mtawala. Maono yangu maana maono haipofika, ndoto yangu lazima itimie. Kuwa maono yangu haizuiliki. Nakupenda, ndoto yangu lazima itimie.
Wewe hata makofi jameni. Lazima ndoto yetu itimie. Ndoto yako itatimia ama ni aje? Bana tu. Kiki hapo TikTok, saa Bariki Chokoraa Songs. Utatuona. Najua wengine hawezi amini. Ingia hapo TikTok uandike hivyo utatuona hapo hivyo. Tupatieni ya Musombero. Ukiona mudingainya hapo hivyo, ile kidogo uko nayo unapiga support hapo hivyo. Na Mungu atawabariki sana. Usiogope sura. Sura ndio mbaya lakini roho ni kama Yesu ama ni aje? Cheko. Selecting. Tuko na ngoma ingine hapa hivi. Kuna kwenye tulikuwa tumeendaga tukafungulia muziki. Kufungulia muziki hivyo. Jamaa fulani alikuwa amepaki gari hapo TX, Prado kubwa sana. Akatuambia wakati alisikia muziki, anasema mbona mnapigia kelele? Kamwambia mzae, sisi hatuna noma, tunapiga ngoma mbili tatu hapa hivi tupate ya msombero, yani tupate kitu ya kukula. Kasema aje, sitaki kuona hapa hivi, tokeni hapa hivi. Mnajua hapa mmesimama ni kwa nani? Tukamwambia mzae, sisi hatujui. Katuambia unaona hii plot iko hapa hivi, hii plot ni yangu, msipigie yani wenye wamekomboa, yani wenye wanakaa kwa plot ndani kelele. Kamwambia mzae, tupige ngoma tu mbili tupate kitu ya kukula. Akasema aje, pana tokeni hapa nyinyi ama niwaitie polisi. Katuambia hii ploti mnaona hapa sasa ni mtajiri anaongea, alikuwa anasoma gazeti hapo hivyo, tulikuwa huko Nairobi Juja. Katuambia sasa hii ploti yenye mnaona hapa, hii ploti mrefu ilikuwa ploti kama ile mrefu kabisa kama ile. Katuambia msipige kelele kwa hii ploti yangu. Tukamwambia mzai, hata sisi ukituona hivi usitudharau, tuko na ploti na sisi tukiweza ambia mzae akasema aje, nyinyi na venye mmeparara hivi hamwezi kuwa na ploti. Tukiwaambia kina mabro hapo, tukiwaambia tuko na ploti mnaweza kubali? Shema, mnaweza kubali tuko na ploti? Sisi tuko na ploti, msituone hivyo. Ni venye hatutakai kujionyeshana. Unajua kujionyeshana ni kitu mbaya sana. Mzae ukikwambia tuko na ploti unaweza kubali? Mzae, brother, unaweza kubali tuko na ploti?
Tuko na ploti. Huyo mzee imagine hakukubariki. Alisema ni uongo, nyinyi hamwezi kuwa na ploti, mmeparara sana. Tukamjibu hivi.
Na mashamba tayari yamekatwa huko mbinguni, na ploti tayari iko ready. Surveyor ni Yesu. Hakuna kununua ploti huko mbinguni. Ukianza safari ya mbinguni, ploti ni bure. Naona Yesu amesimama, anangoja nimalize safari nipewe ploti. Ninaona Yesu amesimama, anangoja nimalize safari nipewe ploti. Oh, niko na nyumba maridadi imejengwa mbinguni, nyumba hiyo hapa duniani haijawahi kujengwa. Ninaona ni nyumba ya dhahabu imejengwa mbinguni, nyumba hiyo gharama ya kujenga siwezi kulipa. Oh, niko na nyumba maridadi imejengwa mbinguni, nyumba hiyo hapa duniani haijawahi kujengwa. Ninaona ni nyumba ya dhahabu imejengwa mbinguni, nyumba hiyo gharama ya kujenga siwezi kulipa. Ninaona Yesu amesimama, anangoja nimalize safari nipewe ploti. Ninaona Yesu amesimama, anangoja nimalize safari nipewe ploti. Oh, ninaona mashamba zimekatwa huko mbinguni, ninaona ploti ziko ready, surveyor ni Yesu. Hakuna kununua ploti huko mbinguni, ukianza kumfuata Yesu ploti ni bure. Oh, ninaona mashamba zimekatwa huko mbinguni, ninaona ploti ziko ready, surveyor ni Yesu. Hakuna kununua ploti huko mbinguni, ukianza kumfuata Yesu ploti ni bure. Ninaona Yesu amesimama, anangoja nimalize safari nipewe ploti. Ninaona Yesu amesimama, anangoja nimalize safari nipewe ploti. Oh, hakuna hata mtu mmoja alienda mbinguni anataka kurudi duniani chini ya jua. Aha. Sisi ambao tuko hapa chini ya jua tunataka kuenda juu mbinguni tukaishi na Yesu. Oh, hakuna hata mtu mmoja alienda mbinguni anataka kurudi duniani chini ya jua. Aha. Sisi ambao tuko hapa chini ya jua tunataka kuenda juu mbinguni tukaishi na Yesu. Ninaona Yesu amesimama, anangoja nimalize safari nipewe ploti. Ninaona Yesu amesimama, anangoja nimalize safari nipewe ploti. Oh, niko na nyumba maridadi imejengwa mbinguni, nyumba hiyo hapa duniani haijawahi kujengwa. Ninaona ni nyumba ya dhahabu imejengwa mbinguni, nyumba hiyo gharama ya kujenga siwezi kulipa. Oh, ninaona mashamba zimekatwa huko mbinguni, ninaona ploti ziko ready, surveyor ni Yesu. Hakuna kununua ploti huko mbinguni, ukianza kumfuata Yesu ploti ni bure.
1 2 mic testing. Huko juu mbinguni hakuna kununua ploti. Hakuna kununua ploti. Ploti ni bure. Ploti ni bure huko juu mbinguni. Mzae tulimwambia tuko na ploti, akasema tumeparara sana. Ati hatuwezi kuwa na ploti. Tuko na ploti ni venye tutakai kujionyeshana. Iko huko juu mbinguni ama ni aje? Bana juu. Kiingia hapo TikTok, YouTube, unaandika kwa YouTube Safara Gathimiti. TikTok unaandika Bariki Chokola Songs. Kwanza hiyo ngoma ya Bariki Chokola ina trending sana. Hiyo yenye tulicheza ya kwanza.
Inatrendigi sana. Kwa hivyo ukiingia hapo hivyo, ukiweza fanya challenge kama unataka ma likes, followers, weka hiyo ngoma au trend, unafanya challenge ama ni aje? Bana, hatukuwagi wawili, tunakuwa watu wanane. Wengine wako Kanairo Tao wanapiga doba huko. Wanapiga muziki. Bana. Hii ngoma ingine tumepiga collab na Garden Angel. Najua kuna wengine wanajua Garden Angel hapa hivi. Ukiingia YouTube, yani ukiandika Garden Angel, hii ngoma tumepiga collab na yeye.
Yego. Ah? Iminota 2 ndaje ndebe ko bagiye kurangiza, ndebe ko nobabaza utuntu tubiri gusa.
Najua ukipiga collab na wasanii wakubwa wanafanyaga mtu ajulikane. So huyo alituboost kidogo tukajulikana julikana ama ni aje?
Sinzi ni ko ndabona abantu bariko baja kuhava, bariko baja kugenda,
Acha niweke hiyo ngoma.
abantu baramutse bagiye nobabaza nk'utujambo tubiri, ariko ko ndabona ujya waba sinzi aho yagiye ahasabiriza. Je nari kubakoresha ikibazo nyine n'ufotora. Mwarimu ni wiwe tu.
Gathimiti.
Wewe ndindira gusa. Oya, ndindira aho ndaje. Nashizemo undi muziki ndaje.
Vicky Bandes.